Mchezo kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Yanga umemalizika na Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Sasa tunapata fursa ya kwenda kuzungumza na mchumi wa Dodoma Jiji. Yeye ni mtu wa fedha, lakini pia kuna ahadi waga zinatolewa 1 2 3, mkiifunga timu yetu mtu tunawapa kiasi fulani. Mchumi anaweza akasema nini? Pengine kulikuwa na ahadi endapo Dodoma Jiji wakiifunga Yanga, maana kuna tetesi kwamba Dodoma Jiji waliahidiwa milioni 10 inavyosemekana kama wangeweza kuifunga Yanga. Yeye ana yapi ya kusema? Baada ya hapo tutaenda kuzungumza na mashabiki. Kabla ya mashabiki, kwanza tunaanza na Kopa Fasta.
Kopa Fasta Microfinance ni taasisi ya kifedha inayojishughulisha na utoaji mikopo, na tuna aina mbalimbali ya mikopo yetu. Tuna mkopo ambao unaitwa Mtaji Pap. Huu ni mkopo kwa ajili ya wajasiriamali kwa lengo kuu kukuza na kuendeleza biashara yake. Lakini pia tuna aina nyingine ya mkopo unaitwa Nivushi. Huu ni mkopo unaowalenga wafanyakazi kutoka kampuni binafsi. Huu mkopo unatolewa kama mshahara wa awali au kwa Kiingereza tunasema advance salary. Ili mfanyakazi aweze kunufaika na mkopo wetu, sisi Kopa Fasta tunaingia mkataba na kampuni husika, na hapo ndipo mfanyakazi anaweza akapatiwa mkopo.
Mimi naitwa Francis Nathan Kaunda, ni mchumi wa jiji la Dodoma na ndio niko na ile timu. Timu yetu iko vizuri. Huu ni mpira. Tunajua Young Africa ni timu kubwa na sisi tulijipanga na tuliwajenga kisaikolojia makocha wetu na wachezaji kushinda hiyo mechi. Lakini bahati ya kuwa kwetu tumecheza mpira, wametufunga, but tutahakikisha kwamba kwenye mechi zinazofuata tutashinda. Lakini huu ni mpira tu, lakini wametushinda wenzetu kwa changamoto chache zilizotokea.
Umejitambulisha wewe ni mchumi na ilitokea taarifa kwamba kuliwekwa milioni 10 kwamba wachezaji wakishinda na kwa donge nono. Wewe mchumi na umekuja katika sehemu sahihi sasa hapa. Kwa nini hizi ahadi zinaandaliwa katika hizi mechi?
Labda niwaambie hizo ahadi hazikuwepo.
Imekuwa hayo sasa hivi.
Sisi wachezaji wetu wana uhakika wa mshahara kila mwezi.
Ilikuwa kama ni posho baada ya mchezo.
No. Labda ngoja niongee. Tulikuwa tuna wachezaji wetu wote wana mshahara kila mwezi kulingana na mkataba. Hayo mambo mengine sio mambo yetu.
Waache kulima mahindi. Mjomba, nyamaza basi.
Tunachoongea ni sisi kama management tutegemea tutashinda. Yanga wametufunga ni sawa, lakini kwenye issue sijui kwamba walituahidi, hiyo ipo. Wachezaji wote yani katika timu bora Tanzania ambazo wana uhakika wa kulipa mishahara yao, Dodoma Jiji mojawapo.
Kambi yenu mliweka Manzese, na jana tulimuona mbunge Anthony Mavunde alienda pale katika kuwahamasisha. Yapi ambayo mlijadili?
Jamani, ishu ya Dodoma Jiji na mheshimiwa mbunge wetu ni mtu mzuri sana, anatusaidia kwenye mambo ya maendeleo ya Dodoma, wilaya ya Dodoma. Tusihusishe na mambo ya mpira. Mambo ya mpira acheni mambo ya mpira.
Kilichomleta ni Dodoma Jiji ambao wachezaji wa mpira,
Hapana, alikuwa kwenye kazi zake za kawaida kabisa za Hapana, kama alikuja kwenye shughuli zake, lakini alikuwa kwenye kazi zake.
na miongoni mwa kazi yake kuja kuitembelea Dodoma Jiji,
Na tukumbuke kwamba no.
akaamua kuwatembelea.
Usiwe kiongozi, usiwe na tafsiri hizo.
Tulimuona, ndio maana tunauliza, hatujabahatisha.
No, hujawahi kumwona. Labda yeye angeshuhudia kwamba ulimuona, lakini si hakika kwamba ulimuona.
Mimi nilikuwepo kambini.
Nachokwambia, mheshimiwa mbunge alikuja kwenye familia zake za muda wa Krismasi, lakini sio kwamba alikuja kwa ajili ya timu hii.
Lakini ni mwanachama wa Yanga.
Watu ngoja, watu mnamuelewa tofauti. Mheshimiwa mbunge ni mwana maendeleo mkubwa mno. Mambo ya Yanga na yeye msimuhusishe kwenye
Ni
Kwa hotelini alikuja
mambo yetu ya Dodoma.
mwanachama wa Yanga, si mwanachama wa Yanga.
katika masuala ya familia yake.
Mambo ya hotelini mimi siyafahamu. Nachosema kwamba mheshimiwa, nachosema mambo ya hotelini sina taarifa hiyo, lakini nachosema kwamba mheshimiwa kuja Dar es Salaam mambo ya kawaida.
Lakini wewe ni kiongozi wa Dodoma Jiji, inabidi uwe na taarifa.
Sisi sio maswaiba na Yanga. Sisi sio maswaiba na Yanga.
Mnaonekana mkiwakazia Simba.
Sisi Simba, ngoja nikwambie, sisi Simba tutawapiga ikilazimu na Yanga tutawapiga ikilazimu. Lakini naomba kuhusisha mambo ya mheshimiwa mbunge wetu mpendwa na mambo ya Dodoma Jiji, msiyahusishe kabisa kwenye mambo ya sports. No, yeye ni kama yeye, naye ni binadamu, lakini msihusishe mambo yake na mambo ya timu ya Dodoma Jiji tupo.
Unawaambia nini sasa wana Dodoma Jiji baada ya hiki kipigo cha bao 4 kwa unawaambia nini?
Hapo hapa umeongea. Dodoma Jiji tupo, najua mechi ya raundi ya pili tutakuja Dodoma, tutawapiga kama goli ambazo wametupiga leo, na sisi tutawapiga. Dodoma Jiji tuko vizuri, tutawapiga pia. Tutawapiga. Huyu anayeongea ng'ombe, huyu jamaa
Tunashukuru mchumi, tunashukuru.
ngoja ninachowaambia, Dodoma Jiji tuna wachezaji wazuri, wako vizuri, tuko vizuri, management iko vizuri, tuna uwezo wa kuwafunga Yanga kama walivyotufunga hapa. Yanga ni timu kubwa.
Performance ya Waziri Junior unaizungumzia vipi?
Yani huyo ndo the best.
Ndio mchezaji bora.
Ataonyesha performance kubwa sana kwenye mechi zinazofuata.
Asante. Bwana mwananchi mwenyewe kuelekea Mapinduzi Cup, lakini pia kuelekea 2022, mnamaliza 2021, mmeshinda na mnaendelea kujikita kileleni. Una lipi la kuzungumza?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tukisema tumeshinda lazima umalizie kwa ushindi mzito. Maanake ni ushindi mzito ambao hata Dodoma Jiji hawakuutegemea kusema ule ukweli. Kwa vitu walivyovifanya Dodoma Jiji, sidhani kama walitegemea watakutana na maafa haya. Maanake haya ni maafa. Unaweza tukasema Yanga wamefanya, kuna ule mama wa Kimakonde yule alileta mpya alisemaje, ukorofi.
Ukorofi.
Yaani Yanga wamefanya ukorofi kwa sababu kuna paka amechinjwa, kuna nazi zimevunjwa Serengeti pale, lakini cha ajabu kilichokuja kutokea mmekiona, wamekaa zaidi ya wiki mbili hapa Dar es Salaam. Walikuwa na mipango mikakati mikubwa tena mizito.
Na mipango
Lakini mwisho wa siku nidhamu wakawa wamekosa. Tukamsikia ule msemaji wao akasema wanakuja kucheza mpira wa Kijerumani. Yaani hapo ndo walipochanganyikiwa, afu ndo walipotuvuruga kishenzi.
German style.
Yaani ndo walipotuvuruga tukasema hawa Wajerumani wanatokea wapi tena? Dodoma kuna Goma, kuna Wajerumani, kuna Wagogo. Tukaona hata haiwezekani. Kwa hiyo sisi tukawakumbusha, nyinyi sio Wajerumani, nyinyi ni Wagogo. Nyinyi ni Wagogo. Kwa hiyo tumewarudisha kwenye mpira wao wa Kigogo na mwisho wa siku mmeona matokeo ndo 4-0.
Bwana, performance ya Babu Kaju Sure Boy.
Sure Boy kwanza nimpongeze, amefanya maamuzi ya kijasiri na maamuzi ya kiume. Nilishawahi kumsikiaga mzee Sure Boy anamwambiaga mwanaye, yani wewe hata ukijiita star lakini hujawa star. Ili uwe star lazima ucheze Yanga. Baba yako nimecheza Yanga, unasemaje wewe Sure Boy star? Mwisho wa siku kazilisha, baba mimi ni star, na ni kweli unavyomuona. Kapata nafasi ya dakika karibia 15, lakini alichokifanya mmeona wenyewe. Anatachi, anagusa, anaachia. Na ni mchezaji ambaye sisi tunatumaini atafanya makubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Tunatarajia kwenye Mapinduzi Cup tutazidi kumuona na tunamuombea kwa kocha apewe nafasi zaidi ya dakika hizi alizopewa leo hapa Taifa kwa Mkapa.
Kiwango alichoonyesha Abu Twalibu Msheri mechi ya kwanza, nyavu zake hazijatikiswa.
Ni kijana mwenye nidhamu, lakini pia ni kijana ambaye anajua nini anachokifanya akiwa kwenye milingoti mitatu, na ndo kitu ambacho kimempelekea hata leo kuto kuruhusu goli lolote. Kuna kipindi mpaka tukawa tunasema golini au tutoe kabisa ule kipa, lakini mwisho wa siku mtoto ameonyesha nidhamu ya hali ya juu. Lakini pia uongozi wa Yanga hawakufanya makosa kumsajili Msheli. Ni kipa ambaye tunashukuru dada na kwa sababu wengine hatunywi pombe wala hatuvuti bange, tutaenda kidimbwi kuenjoy. Umeona ba?
Bwana, tumalizie kidogo hapa, kama mwananchi una lipi la kuzungumza baada ya ushindi wa leo?
Cha kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili napenda kuipongeza timu na uongozi mzima wa Yanga pamoja na benchi la ufundi. Kile wanachotuonesha saizi ni dhahiri kwamba Yanga ni timu kubwa kuliko timu yoyote. Wachezaji watatu wanaenda AFCON. Wenzetu upande wa pili.
Katika hawa watatu kwanza, kuna hoja sasa hivi inazunguka sana mitandaoni, performance ya Manula na Diarra, watu wanawashindanisha sana. Kwanza kwenye huu ushindani, wewe kama shabiki wa soka, tuache utimu, una lipi la kuzungumza?
Diarra yuko juu. Si anaenda AFCON. Tuache yule unazi. Yule anabaki hapa hapa, tunaenda naye kule Zanzibar Mapinduzi. Yule anaenda kule ambapo dunia inawaona. Umeelewa?
Lakini pia wanaenda na Confederation.
Yeah. Haina shida hiyo. Yule golikipa mkubwa kuliko Manula. Manula ni golikipa nyumbani hapa hapa. Manungu, Zanzibar, Mbeya. Hilo liko wazi.
Bwana mzee wa miwani, kwanza amani umenunuliwa na nani?
Miwani nimenunua kwa pesa yangu mwenyewe kutokana na Yanga naipenda sana kupitiliza. Yaani Yanga naikubali.
Yanga na mke wako.
Bwana, nishamwambia mke wangu, bwana wewe, mimi nina miaka 10 naipenda Yanga. Kwa hiyo ukinizingua nisiende uwanjani, talaka unayo. Kwa hiyo wewe vumilia, Yanga ndio wa kwanza, wewe wa pili. Kwa sababu mimi nina miaka 10 naipenda Yanga. Niko huko na jilinji nalima mahindi, sijategemea kuja hapa. Mbona naingiza bendera chuma, yaani ni shida. Kwa sababu hii ndio Yanga unaitaka sisi.
Shosho.
Chocho.
Mimi naitwa Somba, Soka Base ya Dar24 inaishia hapa. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia Dar24 Media, pia usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Dar24 News. Nyuma ya kamera Faisal Rumwe, bye bye.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.